Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Zanzibar, tarehe 8 Disemba mwaka 2024. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. 1. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Namba 2. Mheshimiwa Jerry William Silaa MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Namba 3. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Namba 4. Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Namba 5. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Namba 6. Mheshimiwa Abdalla Hamis Ulega MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Namba 7. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa MB ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Namba 8. Bwana Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Namba 9. Dr. James Henry Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Namba 10. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Kilimo, anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Namba 11. Dr. Suleiman Hassan Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stephen Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Namba 12. Profesa Mohamed Yakub Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Namba 13. Bwana Anderson Gukwi Mutatembwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Namba 14. Bwana Mobhare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Namba 15. Kamishna wa polisi Zanzibar, yaani CP Hamad Hamis Hamad ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Namba 16. Kamishna wa polisi yaani CP Susan Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Na namba 7. Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu Zanzibar tarehe 10 Disemba mwaka huu wa 2024 kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Taarifa hii imetolewa na Sharifa B Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii ni Habari Kiganjani.
Endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Asante.